أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. Tunaendelea na maafa au kuzungumzia maafa ya ulimi. Leo tunazungumzia ma yanbaghi liman sami'a ghibata akhihi almuslim, kinachotakiwa kwa yule ambaye anasikia Muislamu ndugu yake akisengenya. Kuna anayesengenya ndio ilikuwa maudhui ya huku nyuma. Sasa hivi ni yule anayesikiliza, ma yanbaghi, anatakiwa afanye nini? Qala al-Imamu an-Nawawi rahimahullah, amesema Imamu an-Nawawi rahimahullah ta'ala, i'lam, tambua, annahu yambaghi, kwamba inatakiwa kwa anayesikia kusengenywa Muislamu anatakiwa akataze, yani asikubaliane na kule kuendelea kusengenywa. Wayazjura qailaha, amkemee yule anayesengenya. Fa in lam yanzajir, kama hakukemeka, yani anamkataza lakini bado anaendelea, bil kalam, yani kwa kutumia maneno, zajarahu biyadihi, amkataze kwa mkono. Fa in lam yastati bil yadi, kama hakuweza kwa kutumia mkono, wala bil lisani, wala kwa ulimi, hatoweza, hakuweza kumkataza, basi faraka dhalika almajlis, aondoke kwenye hicho kikao ili asiendelee kusikiliza. Bahati nzuri sisi wale ambao wanaosengenya wanakuja na maneno matamu zaidi, basi ndio unakaa mkao mzuri na kuendelea kusikiliza vizuri na kumhamasisha, basi ndo kule kusengenya kukanoga zaidi. Haitakiwi hivyo. Kinachotakiwa kwa mujibu wa maneno ya Imamu An-Nawawi, yule anayesikiliza, anaisikia Muislamu anasengenywa, amkatalie yule anayezungumza, amkemee. Kama amemkemea kwa maneno hajakomeka, basi atumie mkono. Kama hakutumia mkono hajakomeka, basi aondoke kwenye hicho kikao, asiendelee kusikiliza. Fa in samia ghibata shaykhihi, huyo ni Muislamu wa kawaida, anasengenya Muislamu wa kawaida. Anasema fa in samia ghibata shaykhihi, endapo atasikia kusengenywa shekhe wake au ghairi au mwingineyo, mimman lahu alayhi haqqu, mtu ambaye huyo anaisikiliza ana haki naye, labda ni babake au ni mamake, ni mwalimu wake, au min ahli alfadli, au akawa huyo anayesengenywa ni katika watu wa bora, wasalaha, watu wema, bas kana al-i'tina'u bima dhakarnahu akthar, itakuwa kufanyia umuhimu haya ambayo tumeyazungumza ni zaidi ya mtu wa kawaida. Yani ima amkatalie yale mazungumzo moja, au amkemee kwa maneno, hajakubali basi atumie mkono au ulimi, hajakomeka aondoke kwenye hicho kikao, asiendelee kumsikiliza. Kama ni mtu bora, shekhe, mtu mwema, mwalimu, basi itakuwa kufanya haya ni zaidi, kwa maana amkatalie kwa bidii zote, asikubaliane naye. Ani maneno ya al-Imamu An-Nawawi rahimahullah. Hadithi ya Itban radhiyallahu anhu fi hadithihi tawil al-mashhur, katika hadithi yake ndefu mashuhuri anasema Siku moja alisimama Mtume sallallahu alaihi wasallam anaswali. Wakati Mtume alipoanza kuswali, faqalu, wakazungumza masahaba nyuma ya Mtume, aina Malik ibn ad-Dukhaishin, yuko wapi bwana mmoja anaitwa Malik ad-Dukhaishin au ibn ad-Dukhaishin? Wakawa wanaulizana, yuko wapi fulani, yuko wapi fulani? Waqala baadhuhum, katika wale wanaoulizwa wakasema, dhalika munafiqu, yule mnafiki, la yuhibbu Allah, hampendi Mwenyezi Mungu wa rasuluhu, na mtume wake. Yani swali lilikuwa zuri tu, yuko wapi ad-Dukhaishin? Ilikuwa tu aseme yupo au hayupo basi, lakini baadhi wakaongezea maneno, yule mnafiki, yule asiyempenda mtume, asiyempenda Mwenyezi Mungu. Qala Nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, taqulu dhalika, unasema hivyo, ala tarahu qad qala la ilaha illa Allah, hivi huoni kwamba huyo bwana ameshasema la ilaha illa Allah, afu wewe unamuita mnafiki? Yuridu bidhalika wajha Allah, kwa kusema la ilaha illa Allah ni kwamba anakubaliana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala, Mtume akasema, qalu, wakasema wale waliokuwa wakisema munafiki munafiki, wakasema Allahu wa rasulu a'lamu, Mwenyezi Mungu na mtume ndio wanaojua, hatujui huyu bwana yuko wapi. Qala, sema Mtume, fa innama nara wajhahu wa nasihatahu lilmunafiqina, kilichofanya sisi tuseme kwamba ni mnafiki ni kwa sababu tunamuona uso wake na nasaha zake zinaelekea zaidi kwa wanafiki, yani ana mwelekeo zaidi upande wa wanafiki kuliko kwetu sisi Waislamu. Qala, Mtume akasema, anasema mpokezi, waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema, fa inna Allah qad harrama ala an-nari man qala la ilaha illa Allah yabtaghi bidhalika wajha Allah. Mtume akasema Mwenyezi Mungu ameharamisha moto kwa kila atakayesema au alosema la ilaha illa Allah akitaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakemea na kuwakaripia pale alipotafuta bwana mmoja akiitwa Ad-Dukhaishin, labda baadhi yao wakawa hawamuelewi au wakataka kumfafanua vizuri zaidi, wakaongeza maneno dhalika munafiku, yule mnafiki ambaye hampendi Mwenyezi Mungu, hampendi mtume. Hapo walitumia ndimi zao kumsema kwa ubaya, walitumia ndimi zao kumsema kwa ubaya, na mtume akatumia ulimi kuwakataza. Yaani mtume hakukubaliana nao, aliwakatalia akawaambia msiseme hivyo. Alitumia ulimi yani. Hivi hamuoni kwamba amesema la ilaha illa Allah akitaka radhi za Mwenyezi Mungu? Kwa hiyo na sisi pakitokea fulani anamsengenya Muislamu mwenzetu, tusikubaliane naye, tumkatalie, tumkataze kwa maneno, tumkataze kwa mkono. Ikishindikana kwa mkono, imeshindikana kwa ulimi, basi tuondoke, tumwache, tusimsikilize yani, ili ajue kwamba anachokifanya sio kizuri. Hadithi inatufundisha hivi. Hadithi nyingine ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu wa Abi Talha, hadithi ambayo imesimuliwa na watu wawili, Jabir na Abi Talha radhiyallahu anhum. Qala, wamesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma min imri'in, hakuna mtu yoyote Yukhdhalu mra'an musliman fi mawdi'i, anadhalilishwa mtu Muislamu katika sehemu, kwenye kikao, kwenye maskani, nyumbani, Muislamu anadhalilishwa kwa maneno. Tuntahaku fihi hurmatuhu, inavunjwa heshima yake, anazungumzwa yani vibaya. Wayuntakasu fihi, anapunguzwa ile heshima yake, alafu kakaa kusikiliza, huyo anaisikiliza. Illa khadhalahu Allahu fi mawtinin, isipokuwa na Mwenyezi Mungu atamdhalilisha katika sehemu yuhibbu fihi nusratahu, hiyo sehemu ambapo yeye anapenda kunusuriwa, basi Mwenyezi Mungu atamdhalilisha sehemu hiyo. Yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam anaonyesha wazi kwamba endapo utaendelea kusikiliza Muislamu anaposengenywa, anapodhalilishwa, anaposemwa kwa mapungufu ya hadhi yake, heshima yake, na ukaendelea kusikiliza, basi na Mwenyezi Mungu atakuja kukudhalilisha wewe sehemu ambayo wewe unanusuriwa na kuheshimiwa. Wama min imri'in, hakuna mtu yoyote, yansuru musliman, anayemnusuru Muislamu, hakuna mtu yoyote anayemnusuru Muislamu katika sehemu hiyo, Muislamu huyo anapunguzwa heshima yake na anadhalilishwa heshima yake, ukawa hukukubaliana, ukamnusuru, ukamsaidia, ukamtetea, basi Mwenyezi Mungu atakunusuru katika sehemu ambayo unapenda na wewe unusuriwe siku hiyo. Yaani ukiona Muislamu anadhalilishwa, ukawa hukukubaliana, ukakataa, ukamtetea, basi na Mwenyezi Mungu atakuja kukutetea sehemu nyingine. Hadithi inatuonyesha kwamba haitakiwi unapomsikia Muislamu anadhalilishwa, anasemwa, anavunjiwa heshima yake, ukakaa kuendelea kusikiliza na kuona bora tu wacha asemwe. Kule kuendelea kuona kwamba aendelee kusemwa, kupunguzwa heshima yake, kudhalilishwa, basi nawe jiandae kuja kudhalilishwa sehemu fulani nyingine. Wa an Abi Darda radhiyallahu anhu ani Nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man radda an irdi akhihi radda Allahu an wajhihi nara yawma alqiyama. Mtume anasema mwenye kurejesha heshima ya ndugu yake Muislamu, kwa maana anasemwa vibaya, anadhalilishwa, anadhulumiwa, ukakaa mbele yake kumtetea, yani ukasimama kumtetea, ukubaliani na yanayozungumzwa, basi na Mwenyezi Mungu atakurejesha kutoka katika moto yaum alqiyama, siku ya Kiyama. Ni mambo madogo madogo, lakini yana fadhila kubwa na yana malipo makubwa mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kaona Muislamu anasemwa, ukamtetea kwa ubora wake na heshima yake, ukaona anadhalilishwa, ukakataa na ukasimama imara kumtetea, basi na Mwenyezi Mungu atakurejesha na kukutoa yauma alqiyama katika moto, kwa sababu ulimtetea ndugu yako Muislamu. Yauma alqiyama Mwenyezi Mungu anakutetea usiingie motoni. Wa an Asma bintu Yazid ani Nabii sallallahu alaihi wasallam, na kutoka kwa Asma bintu Yazid kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, man dhabba an lahmi akhihi bilghiba kana haqqan ala Allahi an yatiqahu min an-nar, mwenye kukinga, mwenye kuzuilia nyama ya Muislamu ndugu yake kusengenywa. Nimesema kule nyuma Kwa maneno ya Mwenyezi Mungu, anayesengenywa ni sawasawa na anayekula nyama ya maiti. Sasa ukazuilia asiendelee kusengenywa, ukamkingia, ukamtetea kwa wale ambao wanamsengenya, basi anasema inakuwa ni haki kwa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama kukuacha na moto, kukuacha huru na moto. Anasengenywa kwamba analiwa nyama yake, ukazuilia asiendelee kuliwa nyama au asiendelee kusengenywa, basi itakuwa ni haki kwa Mwenyezi Mungu kukuacha na moto, kukuacha huru na moto. Yaani usikubaliane unapoona Muislamu anazungumzwa, ndugu yako anazungumzwa, ukaendelea kusherehesha zaidi, ukaendelea kuchombeza, ukaendelea kushajiisha ili aendelee kusengenywa zaidi na kusemwa zaidi. Wote mtakuwa mmeungana katika madhambi. Kinachotakiwa ni kumtetea na kuzuilia yule anayesengenya asiendelee kumsengenya, yule anayemvunjia heshima asiendelee kumvunjia heshima, yule anayemdhalilisha asiendelee kumdhalilisha. Lakini sio kufurahia, sio kumuunga mkono, kumwachilia akaenda kuzungumza. Haitakiwi. Hadithi ya mwisho kutoka kwa Ka'b ibn Malik radhiallahu anhu fi hadithihi tawil, katika hadithi ndefu, fi qissati taubatihi, katika kisa ambacho inazungumzia namna alivyofanya toba yeye. Qala, anasema qala nabii sallallahu alaihi wasallam, alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa jalis fil qaumi fi Tabuk, akiwa huyu Ka'b ibn Malik amekaa na watu wengine eneo la Tabuk. Mtume amekaa na watu wengine katika eneo la Tabuk. Ka'b ibn Malik katika vita vya Tabuk, yeye na wenzie wawili, sema kundi kubwa la Waislamu na wanafiki walikuwa wengi, wamejiandaa kwa ajili ya kwenda Tabuk, lakini Ka'b na wenzie wawili, yani bila kuwa na dharura yoyote, wakachelewa. Jeshi la Waislamu likaondoka kwenda Tabuk. Wanafika eneo ambalo walikuwa Mtume na masahaba, wanakuta msafara umeshaondoka. Kwa hiyo wakaona tu, basi maadamu umeshaondoka basi, wakaacha kwenda. Lakini kuna wanafiki wengi hawakwenda kwa lengo la kufanya idadi ya Waislamu wao wachache, wakifika huko washindwe. Baada ya mapigano, waliporudi Madina, Mtume akaanza kuwaita watu mmoja mmoja, wale ambao hawakwenda vitani. Asilimia kubwa walisema uongo, sema karibu wote walisema uongo, ila hawa watatu, Kaabi na wenzie, Kaabi na Zurara na mwingine nimemsahau nani, wao walisema ukweli. Walisema sisi hatukuwa na dharura yoyote. Hawa ambao walisema ukweli ndio waliopata adhabu kubwa kuliko wale ambao waliosema uongo. Waliosema uongo wote walisamehewa, waliosema ukweli wakaingia kwenye adhabu. Miezi mitatu kasoro waliwekewa vikwazo na Mtume, waliwekewa vikwazo na masahaba wengine, mpaka ikafikia mahali hata wake zao wakaambiwa wake zao wawarudishe makwao, wabaki wenyewe. Wakiingia msikitini hakuna kuzungumza na mtu yoyote, mpaka mmoja akabaki tu nyumbani akawa hatoki kwenda msikitini. Sasa huyu Kaab, wakati Mtume amefika Tabuk, akawa anazungumza, anasema ma faala Ka'b ibn Maliki, Mtume anauliza nini alichokifanya Ka'b ibn Maliki? Mtume anajua. Waqala rajulu min Bani Salama, mtu mmoja katika kabila la Bani Salama akasema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, Ka'bi habasahu burdahu, nguo yake ndiyo chanzo cha kushindwa kushiriki katika vita. Wanadharu fi atfaihi, na katika kuangalia familia yake ndio kilichomzuia. Yaani huyu bwana alimtetea mtume, alimtetea Ka'b kwa maneno mazuri kwamba kilichomzuia ni nguo. Inawezekana nguo, labda alikuwa anatafuta nguo au labda alikuwa ameifua. Asilimia kubwa ya masahaba walikuwa na nguo moja moja, akifua ni hiyo mpaka ikauka ndo aivaa. Kwa hiyo huyu mtu mmoja akamtetea Ka'b kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bisa ma qulta. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, bwana mmoja anaitwa Muadh ibn Jabal, sema umesema jambo baya. Wallahi ya Rasulullah, pamoja na kwamba alisema labda ni nguo ndo imemzuia au familia yake, lakini huyu Muadhi hakukubaliana na maneno haya, pamoja na kwamba ni maneno ya kumtetea yeye. Muadhi akasemaje? Akasema, wallahi ya Rasulullah, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu au mtume Mwenyezi Mungu, ma alimna alayhi khaira, hakuna tunachokijua chochote kibaya alichokifanya Ka'b isipokuwa ni khairi tu. Yaani hatumzungumzi kwa lolote kwamba labda nguo au familia yake alienda kutafuta nini. Tunaamini ni khairi, kuna dharura muhimu ambayo imemshika, ndio maana hakuja na sisi. Fasakata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume akanyamaza, mtume hakuendelea na mazungumzo. Hadithi hii inatuonyesha nini? Kwamba mtume aliuliza Ka'b ana nini, mbona hakuja pamoja na sisi? Bwana mmoja akakaa nafasi ya Ka'b kumtetea kwamba labda ni nguo au familia yake, lakini sahaba mwingine akamkemea kwamba hata udhuru aliotoa wa nguo au familia bado ni kumsema vibaya, bali usahihi kwamba tunaamini Ka'b hakuacha kuja katika vita isipokuwa kuna jambo la dharura la kheri ambalo limemzuilia. Na baada ya kusema hivi huyu Muadh, Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyamaza na mazungumzo yakawa yameishia hapo. Yaani tunapoulizwa yuko wapi fulani, usitoe udhuru wewe kwamba yule bwana nilimuona nyumbani kwake anacheza na watoto na mke wakawa wanazungumza. Usizungumze chochote. Yuko wapi fulani? Hatujui alipo, lakini tunaamini kuna dharura tu imemzuia. Basi siingie kwenye kuzungumza familia yake, kuhusu yeye mwenyewe na mengineyo. Ana dharura, ndio maana labda hakufika hapa, basi inatosha hiyo. Haya ndio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pale ambapo unaposikia Muislamu anasengenywa, usikubali kusikiliza. Moja. Pili, umkataze anaye mzungumza Muislamu kwa kutumia ulimi. Huwezi tumia mkono, umeshindwa ulimi, umeshindwa kutumia mkono, basi ondoka, mwache, usiendelee kuzungumza. Hayo ndio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio Muislamu anazungumza alafu ndo kaanza kuchombeza zaidi na kumhamasisha na kuongezea ziada nyongeza mbalimbali, kumsema vibaya zaidi. Hapo wote mnajikokea moto, wote hapo mnaingia katika makosa. Tumeambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye anaona munkari au zuie kwa mkono, akishindwa Kwa ulimi, akishindwa akasirike moyoni.